Ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Kwa mara ya kwanza katika historia ya maandamano nchini Kenya, waandamanaji wa kizazi cha Gen Z wamefanikiwa kuvamia majengo ya bunge. Waandamanaji hao ambao walionekana kutotishwa na uwepo wa polisi wamevuruga na kuvunja mali ndani na nje ya makao hayo. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Wanasema mwenye nguvu mpishe.
Hii imeisha. Hii imeisha. Pia ni kutishiwa, anatishiwa. Hii ni kuisha. Hii imeisha.
Hapa waandamanaji waliwazidi nguvu maafisa wa polisi waliokuwa wamekita kambi nje ya majengo ya bunge kuwazuia kuingia mle ndani.
Yeah, they're taking it. Acha nifanyie nini internet.
Na uhalisia wa msemo kuwa mkono usioweza kuukata ubusu ukajitokeza wazi hapa.
Game shot. Hii imeisha. Hii imeisha. Aya, nahurumia wabunge.
Polisi walilazimika kusalimu amri na waandamanaji wakapata fursa kuvamia bunge.
Kuja na simu yangu kaka.
Ndani walivamia na kufakamia chakula kwenye mkahawa wa bunge kabla ya kuendelea na shughuli za siku.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go.
Wakati huo wote wabunge wakao mguuni ponye kujinusuru kwenye jengo jipya la Bunge Tower. Kwa zaidi ya robo saa walikuwa ndani ya bunge kabla ya kufurushwa nje. Lakini mle ndani waliacha msururu wa uharibifu. Vioo vikivunjwa na hata maeneo mengine ndani kuteketezwa. Maandamano hayo yamechukua mkondo tofauti. Kufikia sasa si shinikizo za kufutilia mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024, bali yamegeuka vuguvugu la kutaka mabadiliko kwenye uongozi.